Somo ambalo linasema umuhimu wa kuwa na nidhamu binafsi katika maisha yako ya kila siku. Nidhamu binafsi ni uwezo wa kudhibiti tabia na matendo yako ili uweze kuwa mwenye tabia nzuri, mzalishaji, productive, mwenye kufanikiwa na pia mwenye hadhi ya kiasi fulani ambayo ina faida kwako na kwa watu ambao wanakuzunguka. Nidhamu binafsi ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kufanikiwa katika kutunza muda, kukamilisha kazi kwa wakati, kutimiza malengo na kuimarisha mahusiano. Ili tuweze tusipate stress na deadline za kazi, lakini tusipate stress za kuwa hatujamiani vizuri na watu kwenye kusalimiana nao, mwingiliano wa kijamii na kadhalika. Nidhamu binafsi husaidia mtu kuweza kujizuia na matendo ambayo yanaweza kumkwamisha katika kufanikiwa au kutimiza malengo yake binafsi ya kazi, malengo yake ya maisha aliyojipangia na malengo ambayo yanaweza kumfanya awe vizuri kiafya, kiakili, lakini pia na kimwili. Lakini pia inaweza kumsaidia kutunza hadhi, status na utu aliyokuwa nao kwa kujua mipaka yake inaishia wapi na ukomo wake unaishia wapi, ili asije kuingilia mipaka ya watu wengine ikazua taharuki na ugomvi, na mwishowe watu wakaanza kuingilia mipaka yake na kumfanya ashindwe kutimiza alichokidhamiria na kushindwa kufanya jambo kwa vizuri. Na inakuwa ni rahisi endapo utakuwa watu wanaingilia mipaka yako, ni rahisi sana kujua madhaifu yako, lakini ni rahisi sana kufanyia kitu ambacho wewe hukipendi na mwisho kuondoa status yako, lakini pia na utu uliokuwa nao. Ukiwa bado hujui, unaweza kurudisha hali yako ya nidhamu kwa kiasi gani. Haujachelewa bado. Unaweza kujifunza kwa namna gani unaweza kujua nidhamu yako iko kwa kiasi gani, self discipline kwa kiasi gani, kwa kuweza kutambua au kujibu maswali haya. Viashiria vya mtu ambaye hana nidhamu binafsi ya maisha ni hivi. Kwa hiyo utaangalia kwa kujiuliza maswali, je, katika hivyo viashiria mimi vimetokea vingapi na vipi nivirekebishe. Kiashiria cha kwanza ni kushindwa kutulia kwenye shughuli au kazi moja. Unamkuta mtu anafanya kazi hii hajaimaliza, anafanya kazi ile hajaimaliza, anafanya kazi ile. Kwa anakuwa anafanya kazi nyingi kwa muda mwingi lakini hazimalizi. Na mwisho wa siku ndo anakuwa inafika jioni kachoka, lakini akiangalia hakuna alichokifanya, na kuwa na harakati za nzi, kelele nyingi na mizunguko mingi, lakini hana anachokizalisha. Lakini kiashiria cha pili, kutokuwa na lengo maalum na ambalo analifanyia kazi. Kutokujua yeye lengo lake ni nini, anafanya kulingana na kitu kilichopo mbele, hana vipaumbele, hana time limit, hajui anajipimaje. Kwa hiyo inaweza kufanya kutokuwa na nidhamu binafsi. Lakini kiashiria cha tatu, kutokuwa na lengo kabisa, yani kufanya kazi au kuishi asubuhi ingie uende kazini au ufanye biashara na usiku uingie ili ulale. Kwa hiyo unaamka ili uje kulala na unalala ili uje kuamka. Kama unavyojua, mtu asiokuwa na malengo ni sawa sana msafiri asiyojua anaenda kuishia kituo gani. Lakini kiashiria cha nne ni kuwa na tabia ya kughairisha vitu mara kwa mara. Hata vitu vidogo unaghairisha, nitafanya kesho, nitafanya baadaye, nitafanya kesho kutwa, unaona muda upo, kumbe muda unazidi kukukimbia. Lakini kiashiria cha tano, kutokutimiza malengo. Unakuwa na malengo aidha makubwa sana au madogo, lakini hauna plani ya kuweza kutimiza. Kiashiria cha sita, kutokujua unataka nini katika maisha yako. Kiashiria cha saba, kutokuweza kujifanyia maamuzi yako mwenyewe mpaka upate ushauri kwa watu wengine, hata kwenye vitu ambavyo vinahitaji maamuzi rahisi na maamuzi madogo madogo, unahitaji pia ushauri kutoka kwa watu wengine. Lakini kiashiria cha nane, kuenda na upepo wa wakati huo. Unaenda na trend kwenye mitandao ya kijamii, wanasemaje au wanavaa nini, wanazungumzia kitu gani.
Na wanafanya kitu gani ili na mimi nifanye. Kwenye mtaa wanafanya kitu gani, au kwenye familia yenu wanafanya kitu gani na mimi nifanye. Kwa hiyo unafanya kitu kutokana na matukio ya muda ule, lakini sio kutokana na life plan au na malengo uliyojiwekea. Kiashiria cha 9, kutokuwa na mipaka na kuiheshimu. Yani hauna ile self boundaries ambayo hutaki mtu aipite. Kwa hiyo kushindwa kuwa na mipaka binafsi haitozuia watu kuweza kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Kwa hiyo utakuta watu wanakutuma hata kama muda ambao wewe hutaki kutumwa. Utakuta watu wanakufanyia vitu ambavyo huvipendi, lakini kutokana hujaweka mipaka kipo akifanye na hujaweka wazi mipaka yako. Kwa hiyo unashindwa, unakuta watu hawakuheshimu, lakini pia hata wewe mwenyewe unashindwa kujiheshimu. Lakini kiashiria cha 10, kushindana na watu na kujilinganisha na kila mtu. Unakuta mtu anashindana na kila mtu na anajilinganisha na kila mtu. Kwa hiyo kila anayekaa mbele yake anamuona ni mshindani wake, na kila anachokiona anataka aendelee kushindana nacho. Kwa hiyo unakuta ndani ya mwaka mzima katumia muda mwingi kwenye kushindana na watu, kwenye mavazi, kwenye kuzungumza, kwenye kujionyesha, kwenye na vitu kadhalika ambavyo kujishindanisha, na hajui malengo yake ni kitu gani. Kwa hiyo anakuwa anaishi kwenye malengo ya watu wengine na anasahau malengo yake ni kitu gani. Kwa hiyo unakuta ndani ya miaka 5 hakuna alichokiongeza zaidi ya miaka tu. Lakini kiashiria cha 11, kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Kiashiria cha 12, kuumizwa na vitu visivyokuhusu. Kiashiria cha 13, kutokuwa na ratiba maalum ya kufanya mambo yako. Kiashiria cha 14, kutokuwa na bajeti ya matumizi ya fedha zako. Pia ni miongoni mwa kiashiria cha kutokuwa na nidhamu binafsi, kwa sababu usipokuwa na bajeti ya matumizi yako ni sawasawa na kwamba unatumia sawasawa na kwamba unatafuta hela ili ukaiangamize, alafu baadaye hujui imeenda wapi. Hivi haijawahi kutokea kwamba umekuwa na hela kwa siku moja umepata hela kubwa tu, labda umepata 100,000, lakini baada ya wiki 100,000 imeisha, alafu hujui umetumia nini na hujui umeipeleka wapi. Kiasi ambacho mpaka umetumia nini, hiyo ni kutokana na nini? Kutokuwa na budget, lakini pia ujifanyie ile financial auditing. Kwa hiyo nidhamu binafsi ni muhimu sana. Sasa kuna mbinu na dondoo za kuimarisha nidhamu binafsi ambayo itakufanya uweze kuimarisha maisha yako ili kuweza kufanikiwa kimalengo, malengo binafsi na malengo ya sehemu unaoifanyia kazi au biashara unaoifanyia kazi, unaifanya. Dondoo ya kwanza, ainisha vitu gani vinakupa shida na vitu gani havikupi shida. Kujua kitu gani unaweza au kitu gani kinakupa hali nzuri na au na vitu gani hauviwezi au vitu gani vinakukera na kufanya ujisikie vibaya ni njia ya kuimarisha nidhamu yako binafsi. Kuwa na watu huwa kunakupa furaha au kufanya kazi peke yako ndo kunakupa furaha. Kwa hiyo utajua kwamba mimi kazi nitakuwa niifanye ni kazi ya namna gani ili niweze kutimiza malengo ya kuwa na amani. Kuna watu kuwafanya kazi na watu ndio huwapa amani, lakini kuna watu kufanya kazi peke yao ndio kitu ambacho kinawafanya wajisikie vizuri na kuwa wafanisi zaidi. Kuna watu zawadi huwafanya kuhamasika kufanya kazi zaidi, lakini kuna watu matokeo, products, the result of the work inawafanya waendelee kufanya kazi zaidi na wahamasike kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo hiyo utajua kwamba nidhamu yako ya maisha katika kuzalisha inachochewa na kitu gani, either zawadi au matokeo ya kitu ambacho unakifanya. Lakini dondoo nyingine, tambua kwa nini yako, itambue kwa nini yako. Kila mtu ana wazo ambalo linamhamasisha kila siku aamke na kulifanyia kazi, lakini ni rahisi kuachana nalo kama hauwezi kuwa na kwa nini yako, kwa nini umelianza, kwa nini nilifanye hili, kwa nini na malengo nalo kulitimiza, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Na hapo ndipo utapoona umuhimu wa kujiuliza kwa nini. Kwa nini nilianza mpaka niishie njiani? Kwa nini niachane nalo wakati naliona kama Bado linawezekana kufanyika. Kwa nini nikate nalo tamaa ile hali bado nina nguvu, akili na kuendelea na ujuzi wa kulikamilisha? So kwa nini yako ndiyo sababu yako muhimu unayohitaji ili kutimiza lengo lako na kulifikia na kufikia nidhamu ya maisha yako ya kila siku. Hivi unataka kuwa na hela? Au unataka kusaidia watu? Au unataka kutimiza lengo lako kubwa katika maisha yako? Basi hayo ni miongoni mwa maswali ambayo yatakusaidia wewe kuweza kutimiza ndoto yako na kufanya ufanye kazi kwa bidii au biashara kwa bidii ili kutimiza dhumuni lako la maisha. Basi jiulize kwa nini unataka kulifanya hilo jambo na kwa nini unahitaji kulifanya hilo jambo. Na hiyo ndio itakuwa silaha yako ya kufanya uamke kila siku asubuhi uende kazini au kwenye mihangaiko yako na kufanya uweze kujisimamia kutimiza malengo yako. Lakini dondoo ya tatu, kufafanua malengo yako katika ukubwa wote. Ukubwa mdogo na ukubwa wa hali kubwa. Yani define your goals into levels. Kila lengo linahitaji kuonekana kwa kuandikwa ili liweze kutiliwa mkazo, kwa sababu linaloandikwa ni linaishi muda mrefu. Andika nini sasa unataka kukitimiza. Andika malengo makubwa na malengo madogo. Hii inajumuisha kila kitu katika kazi yako na taaluma yako na hata tabia zako za kila siku, kama kutembea, kufanya mazoezi, namna yako ya kula, namna yako unavyotumia simu, unavyo communicate na watu, unavyoweza kulipokea jambo. Je, wewe ni mtu wa hasira au la? Kwa hiyo hiyo itakusaidia kujifanyia ile auditing ya tabia ulizokuwa nazo, ili wapi urekebishe na wapi una vitu gani uvidrop, yani wachane navyo. Kuandika lengo kuna kufanya muhusika kuwa na shauku ya kutimiza. Katika kuandika lengo lako utaanza kuchora mipango, mikakati ya kufikia malengo yako kulingana na muda uliojiwekea, na baada ya muda fulani utaanza kujipimia, kujifanyia tathmini, umefikia wapi na kwa kiasi gani. Anza na malengo madogo madogo ili usije kupaniki kwa kufanya malengo makubwa makubwa. Malengo madogo madogo utayatimiza kwa haraka ili upate kujiamini, ile confidence ya kutimiza malengo makubwa ambayo yatachukua muda mrefu, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuyafikia. Jitahidi kupitia ratiba au kuweka kitu cha kukumbusha kila wakati, hivyo itahamasisha kutimiza lengo lako husika. Kwa hiyo malengo yako yafafanue katika levels ili uweze kujisaidia kutimiza hayo malengo kwa hatua ndogo ndogo unazopiga ili kufika hatua kubwa. Dondoo ya nne, tafuta mtu ambaye utawajibika kwake. Shirikisha malengo yako kwa mtu ambaye unamheshimu sana na huwa hutaki kumwangusha kwa kuweza kukusaidia sana kutimiza malengo yako kuwajibika kwake. Unaweza kumshirikisha mlezi kimalengo, yani mentor. Pia unaweza kumwambia rafiki unayemheshimu na unayemhusudu pia. Lakini kitendo cha kushirikisha safari yako ya kujisimamia katika maisha na nidhamu yako binafsi itakusaidia kujitoa kwa makusudi ili uwe imara kwa ajili ya kufanikisha na kutimiza malengo yako. Kumbuka kuna baadhi kuwafanya mentorship unahitaji kutoa hela. Sasa unapotoa hela ili ufanyiwe mentorship, hutotaka kujishusha au hutotaka kujivunja moyo kwa sababu umetoa hela yako ili usimamie. Kwa hiyo utakuwa unafanya kwa bidii na kwa nidhamu ya hali ya juu ili uweze kufanikisha kwa kiasi kikubwa, ili usijivunje moyo wewe mwenyewe na kuonekana hela yako kama umeitupa. Dondoo ya tano, ondoa vizuizi, distraction. Huwezi kuzuiliwa na vitu ambavyo havipo. Hivyo njia bora ya kukabiliana na vizuizi ni kuviondoa katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Kama kufanya kazi kwako kunaingiliwa na endapo pale unatumia simu, yani unashindwa kufanya kazi kwa sababu unatumia simu, basi kipindi unataka kufanya kazi Chukua simu yako mpe mtu mwingine, ili mradi uweze kufanya kazi kwa bidii na kwa nidhamu ya hali ya juu na kutimiza na uweze kuikamilisha zile kazi ambazo unataka kuzifanya kwa wakati. Kama TV inakuchukulia muda wako mkubwa, basi ondoa TV kwenye mazingira ambayo wewe utakuwa unaiona mara kwa mara, itakushawishi uangalie vipindi vyake. Au hama chumba kama unataka kusoma vitabu, hama chumba, au hamisha TV kwenye chumba ulichonacho ili uweze kutumia muda mwingi kusoma hicho kitabu na kuingiza na kuweza kufanyisha kutimiza malengo ya kusoma hivyo vitabu. Na kama shida ni kufanya mazoezi, basi anza mazoezi madogo madogo. Anza na kutembea, anza na kutembea kilomita labda 1, utakuja kilomita 2, hivyo hivyo taratibu taratibu, na mwisho wa siku utaanza kukimbia, na mwishowe ile hali, ile tabia itaanza kuingia kwenye damu ya kufanya mazoezi, na utakuwa unafanya mazoezi kila siku na afya yako itakuwa bora zaidi. Dondoo ya sita, anza na hatua ndogo ndogo au lengo dogo. Usitake kuanza kazi ya kila siku kwa kujisimamia kwa kutaka kupiga hatua kubwa kwa muda mfupi. Hali ya nidhamu binafsi itachukua muda kidogo ili ukae kwenye mstari. Yaani inachukua muda ili ukae kwenye mstari unaotaka au ufikie sehemu ambayo unaitaka. Hivyo inahitaji kuhamasisha au kuhamasika kufanya jambo hilo kwa kujitoa, yani kuwa committed na kudhamiria kubadilika. Huwezi kubadilisha kila kitu kwa siku moja, bali taratibu taratibu kila kitu kitaanza kukaa katika mstari wake kwa namna ambavyo wewe unavyotaka. Weka malengo ya mwezi, gawanya malengo katika wiki na kisha weka vipaumbele vyako katika kila siku. Yani kila siku, weka vipaumbele vya kila siku ili uweze kujisimamia na kuyatimiza malengo yako hatua kwa hatua mpaka ufikie malengo yako makubwa. Lakini dondoo ya saba, samehe na jipongeze. Samehe unapokosea na jipongeze unapofanya vizuri. Sisi sote ni binadamu. Kuwa mkamilifu ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi sote tunafanya makosa na wala sio mbaya kukosea. Kipindi ambacho unavunja miiko uliojifanyia au uliojiwekea kwa ajili ya kutunza heshima yako binafsi, jisamehe na kisha kaa chini uanze kuangalia kwa nini na wapi umekosea, na kama kuna uwezekano basi badili mazingira ambayo kosa ulilofanya halitajirudia tena. Mazingira ambayo unayoishi kama yanakufanya uweze kukosea. Kwa mfano, una marafiki ambao lengo lako ni kufikisha kiasi kadhaa kwa mwaka baada ya miezi 12, lakini marafiki zako wanaokuzunguka ni watu ambao wanatumia, wanapenda kufanya starehe, wanapenda kutumia. Kwa hiyo inakufanya uingie kwenye mkumbo wa kutumia fedha zako na kushindwa kuweka akiba. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kujikuta hutimizi malengo yako. Basi badilisha mazingira, badilisha marafiki kimazingira, lakini pia badilisha mizunguko yako ili uweze kuwa na mizunguko ambayo inaendana na malengo yako. Na endapo utahamasishwa na matukio mazuri ya kujisimamia katika nidhamu yako binafsi, basi usisahau kujipongeza. Ni muhimu kutambua hatua uliopiga baada ya kujisimamia katika kufanya jambo fulani, ili uweze kupata ile hamasa kuendelea kufanya vizuri na kujishukuru baada ya kufanya jambo vizuri. Hiyo itakufanya uwe na confidence ya kuendelea mbele na kuiona na kuwa na tumaini la kufika kule ambapo unapataka. Lakini dondoo ya 8 au mbinu ya 8, hakiki na tanua malengo yako. Kila mara unahitaji kuhakiki malengo yako na malengo yako na maendeleo uliopiga. Maendeleo uliopiga na malengo yako ukiwa una hakiki itakusaidia wewe kuona umefanya mabadiliko kwa kiasi gani kulingana na wakati uliojiwekea, na unaweza kuwa na akili iliyofunguka juu ya wapi ulipotoka na hapa sasa ulipo tangu kuanza kuwa na msimamo wa kutaka kuwa na nidhamu binafsi. Kuangalia ulipotoka kunasaidia kuangalia umetimiza majambo mangapi na kwa kiasi gani, na wapi uimarishe, ufanye improvement ili ufikie kule ambapo unapopataka. Angalia nyuma kwa kiasi gani umefanikiwa kutimiza nidhamu binafsi na ujue wapi unahitaji kuongeza nguvu zaidi na nini uboreshe ili uweze kuwa na nidhamu binafsi, na kisha weka mikakati ya kufanikisha lengo lako. Mwanzo unaweza kuanza na kujihakiki kila wiki.
Umeweza kwa kiasi gani kufanikisha kujisimamia nidhamu yako binafsi. Kadri unavyozidi kusonga mbele au kuona matokeo chanya, ndio muda wa kujifanyia uhakiki utakuwa unaongezeka. Lakini dondoo ya 9 na ya mwisho katika uwasilishaji huu, fanya tena tena na tena. Unaweza ukashinda kama ni mtu ambaye si rahisi kukata tamaa, si ndio? Nidhamu binafsi inaweza kuchukua maisha yako yote, hivyo usijishushe moyo na usijishushe na wala usivunjike moyo kwa kuwa maendeleo yanayokuja yanakuja taratibu kiasi ambacho unaona kama hufiki kwa haraka kule ambapo unapotaka lakini endelea kukaza buti, pull up your socks, na kama unahisi malengo yako ni makubwa, basi tengeneza yawe madogo madogo na marahisi, na kadri unavyotimiza furahia mafanikio yako na shukuru hata kama ni kwa udogo uliotimiza. Kadri unavyozidi kujidhatiti kwenye kujisimamia, ndivyo unavyokuwa rahisi kuyatimiza malengo yako zaidi. Kwa dondoo hizo nafikiri itakusaidia sana kama ukiziishi na utaanza kuishi kwa malengo, lakini utaanza kufikia malengo yako kutokana na nidhamu binafsi uliojiwekea. Nidhamu binafsi zina faida kadha wa kadha, tutaja chache ambazo zitakuwa zinaeleweka. Ya kwanza, faida ya kwanza ya nidhamu binafsi ni kujidhibiti na kujisimamia katika maisha yako. Kwa ukiwa na nidhamu binafsi itakusaidia kufanya kwamba uyamiliki maisha yako na kuwajibika juu ya maisha yako. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kutimiza malengo, lakini hutokuwa mtu wa kulalamika, bali utakuwa ni mtu wa kuwajibika na kushukuru pale unapofanya jambo. Nidhamu binafsi inafanya udhibiti tabia ya kughairisha mambo, procrastination. Kuwa na nidhamu binafsi inasaidia kuchukua juhudi za makusudi kulitimiza jambo lililodhamiria. Hii inamaanisha utachukua muda mwingi kwenye kuhakikisha jambo unalitimiza kwa wakati. Na ukiwa mtu ambaye unaishinda hali ya kughairisha, basi utakuwa ni mtu ambaye unafanya jambo kwa wakati na kuweza kutimiza kwa wakati, na maendeleo yako yatakuja kwa wakati. Lakini nidhamu binafsi ina faida ya kuongeza hali ya kuridhika, ile satisfaction. Kuimarisha nidhamu binafsi inaimarisha ufanyaji wa vitu vikamilike, na hapo utafanya uridhike kwa kiasi kikubwa, na ukiridhika kwa jambo ambalo unalifanya, basi utakuwa na utulivu wa akili, lakini utakuwa na furaha ya muda wote. Kwa hiyo stress itakuwa ni kitu ambacho kinakupitia kwa mbali. Lakini nidhamu binafsi inakusaidia kutimiza malengo yako. Mbali na kufikiria ndoto zako, bali unaziishi hizo ndoto ulizokuwa nazo kutokana na nidhamu uliokuwa nayo. Kwa hiyo utakuwa unafurahi kwa sababu unaishi katika mstari uliojiwekea na malengo ambayo umeyaweka, na hapo itakufanya uishi kwa amani na furaha.